Nisikilize nikwambie Hansi, siwezi nikakuacha ukiwa na amani na furaha na huyo mwanamke wako, alafu ikiwa mimi nahangaika huko nje. Nakwambiaje? Nitakukomesha. Subiri uone.
Ambacho hujui ni kwamba Sonia alikuwa amefuata ile dawa yake kwa ajili ya wanaume. Alikuwa amefuata ile dawa ambayo alimwekea Hansi. Mwisho wa siku mganga wake aliyemtengenezea ile dawa akawa ameshakwisha kushtuka, na ndio maana mara ya mwisho Hansi anasema kwamba wewe ni binti mdogo alafu kisha wewe ni mchawi. Hii ikimaanisha kwamba ile kitu ndio alikuwa amekuja kuifuata, kale kakopo ambako tukumbuka nyumbani kwa Bakalobo alikuwa amekaweka kule kwenye nguo. Kwa hivyo hicho ndicho kitu alichokuwa amekifuata. Lakini kikubwa au mbaya zaidi ni kwamba kwa sasa Sonia anazidi kuongeza maadui. Hapa adui mwingine ni huyu ambaye ni Mr. Hasi, Captain Madevu. Wadui kivipi? Wadui ni kwamba tunakumbuka kabisa aliweza kumwahidi Baba Karobo kwamba ndoa yake hatokubali iweze kuwa na amani. Lakini pia kwa mara nyingine tena kamwambia Hansi Mr. Madevu kwamba na yeye pia amani haitakuwepo. Hii inamaanisha wivu, wivu, wivu inazidi kumtesa huku mambo yake yakienda vibaya. Lakini yeye ndiye anayesababisha mambo haya yaweze kwenda vibaya. Je, kwa upande wako ni kipi ambacho unaweza ukamshauri huyu Sonia, au ni maoni gani ambayo unayo hasa kwa jinsi ulivyotazama hatua hii? Basi naomba nikualike moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambayo unapata nafasi kuweza kutazama uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia mambo mengi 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 sana ambayo yameweza kujiri, lakini kubwa zaidi ni namna jinsi ambavyo mambo yalivyo. Basi nichukue nafasi hii niweze kualika moja kwa moja, hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii, basi hakikisha unaonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe. Basi nikualike na karibu, hapa ni sehemu pekee ambao unapata nafasi kuweza kutazama uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia matukio kadhaa. Basi moja kwa moja tuweze kuanza. Katika sehemu iliyopita tumeweza kuona mwanzoni kabisa tukio kubwa kabisa lilikuwa ni tukio la kushtuka kwa Kizibo baada ya kukutwa kufumaniwa. Ile hali aliyoshtuka ilimfanya hata huyu mdoli aweze kushtuka pia na kushangaa. Lakini kikubwa pia kilichomshtusha sana huyu ambaye ni mdoli pia ni baada ya kuona kwamba kwa nini huyu Kizibo anamfokea sana namna ile, anamfokea Karobo. Ni kitu ambacho kilimshtusha sana, ila ikabidi aweze kutumia busara. Na ukijaribu tazama ni kwamba katika ile hali ambayo iliyotokea kule ndani wakati Baba Karobo anaingia mle ndani chumbani kwa huyu mdoli, basi bila shaka ilikuwa inaonyesha wazi na dhahiri kwamba kuna vitu alikuwa anaviwaza vya tunaita ile judgment reasoning, kwamba anajiuliza baadhi ya maswali, kwa nini alishtuka vile na kwa nini huyu Karobo aseme vile? Basi bila shaka hapo utagundua kwamba Karobo kwa sasa ni mtu mzima na akili. Utagundua hapo kuna kitu cha kitofauti ambacho inabidi aweze kuwa nacho makini, kama akiunganisha maneno pia Baba Karobo aliyomwambia kwamba huyu hana tofauti na Sonia, huyu ambaye ni Kizibo hana tofauti na Sonia. Hebu tazama ni kwamba hapo kutakuwa kuna kitu fulani hivi ambacho inabidi aweze kukiunganisha. Basi ndio hivyo. Lakini kubwa na yote zaidi ni kwamba kipya, kama nilivyokujuza, huwa nawafahamisha juu ya kile yale matukio ambayo yanakuja kutokea, ni kwamba hapo kuna kitu kipya ambacho kinapikwa ambacho ni cha tofauti zaidi, ambacho kitasababisha ugomvi mkubwa sana kati ya Kizibo pamoja na Mdoli. Kikubwa, endelea kufuatilia Binti Yangu, moja kati ya tamthilia nzuri kabisa ambayo inafanya vizuri kweli kweli. Tumeweza kuona pia tukio kubwa kabisa la huyu ambaye ni tunamfahamu kabisa ambaye ni Lemi, kafika katika wigo au katika himaya ya Captain Madevu, kafika kabisa pale. Sasa kuna mengi sana ambayo nitakwambia hapo mbeleni, hasa tukizungumzia ni kwamba ni kitu gani ambacho Sonia amepanga aweze kuja kuwafanyia hawa. Nitakufahamisha, ile cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe. Moja kati ya tukio kubwa sana ambalo limetokea ni la huyu jamaa mganga kuja kumtumia huyu dogo, kutaka kumtumia kwa ajili ya kuweza kukubila ridhaa yake. Ni kitu ambacho kinaweza kikaa na faida lakini na hasara pia. Kuna tofauti hapa, kuna kitu kipya ambacho kinakwenda kutengenezwa ambacho ni cha kitofauti sana. Mambo ni mengi kweli kweli. Kikubwa cha msingi ni kwamba hakikisha unakuwa karibu na sisi, lakini pia kama unaipenda tamthilia hii usisite kubonyeza neno subscribe, lakini pia kuweza kuandika kwenye comment maoni yako, hasa ukituambia kwenye maoni yako kwa upande wako unaonaje tamthilia hii, kama ni miongoni mwa watu ambao umewahi kuifuatilia mwanzo hadi sasa ilipofika hatua 78, ni kipi, ni maoni gani ulionayo? Lakini pia tumeweza kuona kwamba mdogo Mkumbo tayari hali yake imerejea na sasa yuko vizuri kabisa, tayari kwa ajili ya kuweza kuendelea na maisha yake. Lakini huyu jamaa lazima aweze kubadilika, hawezi kukubali hivi hivi. Kitu kipi kinachokuja ni kwamba atachukulia easy sana, ataona ni rahisi tu, maisha ni rahisi, alafu kisha atarudia makosa yale yale, atayarudia, kitu ambacho kitasababisha shida kubwa sana ambayo itakuja kutokea. Tumeweza kuona jambo zuri sana kama tulivyotarajia, tayari jamaa macho yake sasa anaona. Ghafla inatokea Sonia ameelekea pale nyumbani kwa Captain Madevu. Sasa maswali ni mengi kwamba alikuwa amefuata nini. Sonia alikuwa amefuata ile dawa yake, kuna kale kakopo kale ambako alikuwa anakatumia kuwawekea wanaume. Sasa this time anataka aweze kumwekea nani? This time anataka tu akubali kuweza kuishi na yule mdogo wake, ule na mdogo wake na mganga aweze kumwekea kale kakitu. Sasa hii inakuja kuleta shida. Captain Madevu ameshachoma moto, kitu ambacho kinaonyesha wazi kwamba hakubaliani na mambo ya kichawi, hayapendi kabisa. Kwa hivyo hii inakuja ni mpya. Sasa tukiachana hao ni kwamba kwa sasa tumeweza kuona ni penzi jipya la Lemi pamoja na huyu Captain Madevu, kitu ambacho ni cha kitofauti zaidi ambacho kinakwenda kuonyesha wazi kwamba hapo hakuna mapenzi. Hapo hakuna mapenzi. Kumbuka Captain Madevu yeye lengo lake ni tamaa zake tu, kwa sababu ukiangalia kiukweli huyu binti ambaye ni Mama Karobo ni mzuri, ukimwangalia ni binti mzuri sana, ni tofauti na Lemi. Kwa uzuri wanatofautiana, japokuwa Lemi kidogo bado ni binti binti kidogo, japokuwa wote ni sawa, lakini mwisho wa siku kwa upande wangu mimi binafsi ndo hivyo. Lakini je, kwa upande wako yupi mzuri kati ya Lemi pamoja na huyu ambaye ni Mama Karobo ambaye ni Sonia? Dondosha maoni yako hapo chini, lakini nikwambie tu kwamba kitu kinachokuja kutokea ni kwamba huyu Sonia anataka aje amkomeshe sana huyu ambaye ni Lemi, lakini ambacho hajui ni kwamba hapo huyu Mr. Madevu hana mpango kabisa kuweza kuishi na Lemi, anataka aweze kumchezea, mwisho wa siku ndo hivyo, hakuna jipya hapo, ndipo hivyo. Sasa mambo ni mengi kweli kweli. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unatufuatilia, unabonyeza neno subscribe. Tukutane muda na saa mwingine. Asante kwa kuwa na mimi, asante. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are true hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Kitu Baba Karobo alichomwambia Mdoli kwamba huyu Kizibo ana roho mbaya sana kama Sonia, ni wazi kwamba ni ukweli, anamfahamu kabisa vizuri kabisa. Hii imejidhihirisha juu jinsi alivyokuwa akimfanyia ishara ya vitu alivyokuwa akivifanya, lakini pia na mawazo aliyokuwa akiyawaza, jinsi alivyofikiria kwamba kwa jinsi ulivyomsikiliza ni wazi kwamba Baba Karobo anamfahamu vizuri sana. Lakini yote kwa yote ni kwamba huyu ambaye ni Kizibo kajichanganya sana, kaingia kwenye sehemu ambapo hapafahamu kabisa.
Hapa namaanisha kwamba kama tunavyofahamu ni kwamba tunafahamu Mdoli analindwa sana na huyu ambaye ni Kisoda, lakini pia kwa jinsi ambavyo Karobo alivyomuona, hii inamaanisha wazi ni kwamba itabidi aweze kumwambia moja kwa moja Kisoda ili kusudi waweze kuona namna gani ya kufanya, kwa sababu ile ishara inaashiria kitu kibaya sana. Lakini pia ukijaribu kutazama ni kwamba ye mwenyewe ambaye ni Kizibo kaona kabisa na kagundua kabisa kwamba hapa ameweza kuonekana. Na imani kubwa huenda ukawa unatamani kabisa kuweza kujua ni kipi ambacho kitakujiri. Nikwambie tu kwamba karibu na moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambao unapata nafasi ya kuweza kutazama uchambuzi kwa kina, huku tukizungumzia matukio kadhaa ambayo yameweza kujitokeza. Lakini kitu kikubwa sana ni mimi kuweza kufahamisha juu ya kipi ambacho kinakwenda kutokea. Basi nikualike, hii ni Bongo Movie Network. Cha msingi ni kwamba hakikisha kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, basi hakikisha unaonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe. Lakini pia kama unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi nikuombe upande wa kulia kwa chini kidogo hapo utaona sehemu imeandikwa subscribe, maneno yenye rangi nyeusi, basi bonyeza hapo, itakuwa ni ishara ya upendo kweli kweli, kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii. Basi moja kwa moja niweze kualika tuweze kutazama uchambuzi kwa kina, lakini pia nikujuza ni kipi ambacho kinachojiri, lakini pia nikupa updates na mwisho wa video hii kuweza kutazama episode inayofuata tuweze kujua ni kipi ambacho kitakachojiri. Basi nikualike. Tumeweza kuona katika hatua hii iliyopita sini kadhaa, hasa sini kubwa ile ambayo iliyoishia ambapo tulipokuwa pale kwa upande wa jinsi ambavyo sherehe ilivyokuwa imetamatika, ambapo ukija kutazama ni kwamba huyu ambaye ni Kizibo. Kizibo ni kwamba yeye roho yake tu ni mbaya, ni kwamba hataki kuishi na Fasheni, sio kwamba ana hamu ya kuweza kuishi na Fasheni, ndio hivyo. Lakini pia anachokitaka kama ataishi na Fasheni, basi yeye ndio amuongoze, yani inamaanisha au anampangia kila kitu. Hapa anamaanisha anataka hata Fasheni aweze kupika, adeki nyumba, amfulie nguo, ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Hiyo ndio mipango ambayo ipo kichwani mwa huyu ambaye anafahamika kama Kizibo. Hicho ndicho kichwani kwake kilichopo. Kwa hivyo ni kitu ambacho ukijaribu kutazama ni kwamba hakiwezekani kabisa. Kwa hivyo moja kwa moja hii inapelekea ni kwamba ndoa yake isiweze kuishi vizuri kabisa. Lakini tumeweza kuambiwa kwamba huyu ambaye ni Baba Karobo anamjua vizuri kabisa mwanzo hadi mwisho. Kwa hivyo ni kitu ambacho ni kizuri pia. Sasa tumeweza kuona jinsi gani ambavyo ndoa imefungwa, lakini pia ukijaribu kutazama ni kwamba maisha ni mapya ya Fasheni pamoja na mke wake Nasra rasmi ni mke na mume, ambapo hakuna pingamizi lolote lile. Maana hakuna shida kabisa ambayo inaweza ikajitokeza kwa masuala ya kisheria na nini, vyote kila kitu kipo sawa. Lakini je, maisha yatakuwaje hapo mbeleni? Maisha yatakuwa na changamoto kubwa sana, hasa kwa jinsi ambavyo ukijaribu kutazama ni kwamba huyu Nasra ana mtoto lakini Fasheni hana mtoto. Hapo inakuja kuwa shida ya kitofauti kabisa. Basi hiyo ni moja kati ya updates ambao utapata nafasi ya kuweza kuifahamu hapo mbele zaidi. Lakini pia tumeweza kuona jinsi gani ambavyo kwa sasa kuna kitu kapya ambako kanatokea hapa. Updates kamili hapa ni Kalo pamoja na yule rafiki yake na Mr. Lahasa. Tukumbuka kwamba Mr. Lahasa alifariki, lakini pia Kalo kabakia. Tumeweza kuona jinsi alivyokutana na Lemi, anakutana na changamoto kubwa sana. Lakini kama kawaida Kalo ni mpambanaji, yeye ana mgahawa akafungua, anauza zake chakula. Lakini pia ukijaribu kutazama mazungumzo ya huyu rafiki yake pamoja na Kalo, inaonyesha wazi kwamba kuna kitu cha kitofauti, hasa kwa upande wa swala zima la kimapenzi. Inaonekana kwamba kuna kitu ambacho kipo cha kitofauti ambacho huenda kwenda kutokea. Hapa namaanisha huenda wakatamaniana kimapenzi, na hii inakwenda kutokea punde si punde baada ya mazoea, kupeana namba na nini, ukaribu unapongezeka. Lakini kubwa zaidi ambalo nataka niweze kufahamisha ni kwamba kuna vurugu kubwa inakwenda kutokea sana, hasa kwa huyu Kalo. Ukweli ni kwamba hafahamu kabisa kwamba yule Patronize kama ni dada yake ni Lemi, hafahamu kabisa. Atakuja kufahamu pindi atakapofika nyumbani pale na kushangaa kwamba Lemi yuko hapa, kitu ambacho kitawatia wasiwasi kweli kweli na kuleta vurugu, sintofahamu kubwa ambao itakayojitokeza. Ukweli ni kwamba hafahamu kabisa kwamba yule ni dada yake ni Lemi, hafahamu kabisa. Atakuja kufahamu mambo yakishakuwa makubwa. Lakini tumeweza kuona tukio kubwa lingine ambalo limejitokeza ni kwa upande wa kitu kikubwa, ni kwamba tumeweza kuona kwamba kuna mipango ambayo ipo ambao Kizibo ambao Kisoda anaisimamia kuweza kuhakikisha Wanamrudishia yule baba mdogo Mkumbi macho aweze kuona vizuri. Lakini ni kwamba baba mdogo Mkumbi baada ya kurudishiwa macho, basi anakwenda kuendeleza vita ile ile, anakwenda kuja kuleta usumbufu mkubwa sana. Kitu kingine ni kwamba hapa tunakwenda kuona jinsi gani ambavyo itakavyokuwa, hasa kwa swala zima la Kizibo, ambapo Kisoda rasmi itabidi aweze kuja kutoa msaada kuweza kusaidia swala hili, maana ni la kitofauti zaidi kwa jinsi ulivyotazama. Ukija kutazama ni kwamba utagundua pale kuna kitu kikubwa sana ambacho kipo ambacho inabidi kiweze kushughulikiwa, kwa sababu huyu ambaye ni Kizibo hapendi kabisa hafla hii juu ya swala zima la jinsi ambavyo mambo yanavyoendelea. Labda nikukumbushe kabla kuna katika ile hatua wakati ule Baba Karobo alivyokuwa akidondoka, akiumia, akifanyeje, kuna wakati Mdoli alivyokuwa akimletea chakula pale, na kipindi ambapo huyu ambaye ni Kizibo alikuja pale nyumbani, kulitokea vita hadi ikafika hatua kwenye kutoa msaada, yani huyu ambaye ni Kizibo anamnyanyapaa, anataka asimsaidie Baba Karobo. Kwa pale utagundua kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifuatia tamthilia hii, basi kuna kipande ambacho kilikuwa kinazungumzia hali hiyo ambayo ilibua sintofahamu na kuleta msisimko wa kitofauti kabisa. Hii ndio inakuja kuunganisha hapa kwamba huyu ambaye ni Kizibo sio mtu mzuri. Kwa hivyo kama hapa Mdoli inabidi aweze kujifunza na kujua na kukumbuka yale yaliyotokea, kwamba kile kipindi alikuwa akisukumwa asimsaidie Baba Karobo, itokea vita na wakatukanana, lakini leo hii ndio inakuja kuwa hivi. Lakini yote kwa yote ni kwamba Kizibo hapo hawezi kafua dafu. Kuna mengi sana ambayo unahitaji kuweza kuyafahamu hasa kwa Sonia, lakini pia kwa Kisuzio, mengi kabisa tunahitaji kuweza kuyafahamu, kujua ni kipi kitajiri. Basi yote kwa yote tutakwenda kukutana katika hatua inayofuata. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unaonyesha upendo wako, bonyeza neno subscribe. Pia kama unatamani uweze kupostiwa mapema kabisa hii hatua mpya, basi tuambie kwenye comment. Asante kwa kuwa na mimi. Hii ni Bongo Movie Network. Asante kwa kuwa na mimi, tukutane muda na saa mwingine. Kitu Baba Karobo alichomwambia Mdoli kwamba huyu Kizibo ana roho mbaya sana kama Sonia, ni wazi kwamba ni ukweli, anamfahamu kabisa vizuri kabisa. Hii imejidhihirisha juu jinsi alivyokuwa akimfanyia, ishara ya vitu alivyokuwa akivifanya, lakini pia na mawazo aliyokuwa akiyawaza, jinsi alivyofikiria kwamba kwa jinsi ulivyomsikiliza ni wazi kwamba Baba Karobo anamfahamu vizuri sana. Lakini yote kwa yote ni kwamba huyu ambaye ni Kizibo kajichanganya sana, kaingia kwenye sehemu ambapo hapafahamu kabisa. Hapa namaanisha kwamba kama tunavyofahamu ni kwamba tunafahamu Mdoli analindwa sana na huyu ambaye ni Kisoda, lakini pia kwa jinsi ambavyo Karobo alivyomuona, hii inamaanisha wazi ni kwamba itabidi aweze kumwambia moja kwa moja Kisoda ili kusudi waweze kuona namna gani ya kufanya, kwa sababu ile ishara inaashiria kitu kibaya sana. Lakini pia ukijaribu kutazama ni kwamba ye mwenyewe ambaye ni Kizibo kaona kabisa na kagundua kabisa kwamba hapa ameweza kuonekana. Na imani kubwa huenda ukawa unatamani kabisa kuweza kujua ni kipi ambacho kitajiri. Nikwambie tu kwamba karibu na moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambao unapata nafasi ya kuweza kutazama uchambuzi kwa kina, huku tukizungumzia matukio kadhaa ambayo yameweza kujitokeza. Lakini kitu kikubwa sana ni mimi kuweza kufahamisha juu ya kipi ambacho kinakwenda kutokea. Basi nikualike, hii ni Bongo Movie Network. Cha msingi ni kwamba hakikisha kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, basi hakikisha unaonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe. Lakini pia kama unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi nikuombe upande wa kulia kwa chini kidogo hapo utaona sehemu imeandikwa subscribe, maneno yenye rangi nyeusi, basi bonyeza hapo, itakuwa ni ishara ya upendo kweli kweli, kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii. Basi moja kwa moja niweze kualika tuweze kutazama uchambuzi kwa kina, lakini pia nikujuza ni kipi ambacho kinachojiri, lakini pia nikupa updates na mwisho wa video hii kuweza kutazama episode inayofuata tuweze kujua ni kipi ambacho kitakachojiri. Basi nikualike. Tumeweza kuona katika hatua hii iliyopita sini kadhaa, hasa sini kubwa ile ambayo iliyoishia ambapo tulipokuwa pale kwa upande wa jinsi ambavyo sherehe ilivyokuwa imetamatika, ambapo ukijaribu kutazama ni kwamba huyu ambaye ni Kizibo. Kizibo ni kwamba yeye roho yake tu ni mbaya, ni kwamba hataki kuishi na Fasheni, sio kwamba ana hamu ya kuweza kuishi na Fasheni, ndio hivyo. Lakini pia anachokitaka kama ataishi na Fasheni, basi yeye ndio amuongoze, yani inamaanisha au anampangia kila kitu. Hapa anamaanisha anataka hata Fasheni aweze kupika, adeki nyumba, amfulie nguo.
Ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Hiyo ndio mipango ambayo ipo kichwani mwa huyu ambaye anafahamika kama Kizibo. Hicho ndicho kichwani kwake kilichopo. Kwa hivyo ni kitu ambacho ukijaribu kutazama ni kwamba hakiwezekani kabisa. Kwa hivyo moja kwa moja hii inapelekea ni kwamba ndoa yake isiweze kuishi vizuri kabisa. Lakini tumeweza kuambiwa kwamba huyu ambaye ni Baba Karobo anamjua vizuri kabisa mwanzo hadi mwisho. Kwa hivyo ni kitu ambacho ni kizuri pia. Sasa tumeweza kuona jinsi gani ambavyo ndoa imefungwa, lakini pia ukijaribu kutazama ni kwamba maisha ni mapya ya Fasheni pamoja na mke wake Nasra.